Okay, sawa sawa. Sasa rasmi training yetu inaenda kuanza, na kama nilivyozungumza, hebu jitahidi uwe una kitu pembeni ambacho unachukua noti, hiyo itakusaidia sana. Na rasmi kwa majina, mimi naitwa Emmanuel Pius Kombo na ni manager kwenye biashara yetu, na of course sasa hivi na miaka 3 toka nifanye hii biashara, na katika sehemu ambayo mimi nimedili nayo kwa kiasi kikubwa, naweza nikasema asilimia 80 mpaka 90 ni afya ya mwanaume. Na ninavyozungumzia afya ya mwanaume nazungumzia upande wa afya nguvu za kiume kwa mwanaume. Na kama tunavyofahamu tunazo package nzuri sana kuhusiana na changamoto za afya ya mfumo mzima wa uzazi wa mwanaume. So lengo la kufanya hii session ni kupeana tips, kupeana elimu ili kwenda kusaidia watu wengi zaidi, na vile vile mauzo yetu yakue, kwa sababu ili soko ni kubwa mno mno, lakini hautofanya vizuri tu kama hautokuwa na knowledge, hautokuwa na skills za kutosha, namna gani ambavyo unapaswa kuongea na wateja wako. So humu kuna wageni waliopo, nafahamu kwamba kuna wageni waliopo na hii ndio chance yao ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo nitafanya session kwa muda mfupi, lakini jitahidi uchukue notes na vile vile andaa maswali yako. Vile vile nitagusia upande wa kuuza, namna ya kuuza hizi bidhaa za afya, amini bidhaa zinazogusa afya ya mwanaume. Kwa hiyo nitaenda kuelezea afya ya mwanaume, vile vile nitaenda kugusia namna gani ya kuconnect elimu ulionayo na namna gani ambavyo unaweza ukahakikisha kwamba mauzo yako yanakuwa yako vizuri zaidi. Okay, sawa sawa. Sasa rasmi kwamba okay, tunapozungumzia afya ya mwanaume, lazima tuelewe kwamba tunagusa maisha ya mwanaume. Tunapozungumzia afya ya mwanaume, hapo ndio heshima au ulijali wa mwanaume ulipo. Na hii ni moja ya sehemu nzuri sana sana kuhakikisha tunawasaidia watu wengi. Na hebu twende tukaone afya ya mwanaume ni nini. Sasa nitajikita katika upungufu wa nguvu za kiume ni kitu gani, na nitaenda kuelezea afya ya mwanaume kwa ujumla. Vile vile nitaenda kuelezea upungufu wa nguvu za kiume, sababu zake na vitu vyote hivyo. Then tutakuja kuvicombine sasa namna gani ya kumapproach mteja kuhakikisha unamuelimisha na anaelewa na vitu vinakuwa vipo vizuri zaidi. Na nafahamu kwamba watu wengi tunadili na hizi bedroom pack. So ni vitu vichache vichache ambavyo tunapaswa kuvielewa. Na kwenye upungufu wa nguvu za kiume, kwanza lazima tutambue why upungufu wa nguvu za kiume. Upungufu wa nguvu za kiume ni nini? Wanakwambia kabisa kwamba upungufu wa nguvu za kiume ni ile hali ya kushindwa kushiriki tendo au kufanya tendo kikamilifu, au kutokufanya vizuri, unaona, au kutokusimamisha au shughuli zote zote zinazohusiana na tendo kutokwenda vizuri. Na hapa namaanisha nini? Kuna mwingine unakutana uwezo wa kuelect anao, ila ile kusimamisha kwa muda mrefu ndio inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ana uwezo wa kuerect muda mfupi basi, na kuna wengine hawana hata uwezo wa kuerect. Kwa hiyo yote hayo yanaitwa upungufu wa nguvu za kiume, ili mradi tu kwamba ni zile shughuli ambazo ukiwa kwenye tendo kushindwa kumudu tendo la ndoa au kushindwa kumlizisha mwenza wako. Hapa naongelea jinsia ya kiume, kushindwa kumlizisha mwanamke wake alionaye. Hiyo tunaita upungufu wa nguvu za kiume, na hii inatokana na vitu mbalimbali, kwa sababu afya ya nguvu za kiume inahusisha vitu mbalimbali: afya ya akili, afya ya hormone za kiume, misuli, nervous systems, mirija ya damu, afya ya mzunguko mzima wa damu, vyote hivi vinahusika. Na sasa hivi upungufu wa nguvu za kiume kiukweli ni changamoto, yani ni changamoto kubwa zaidi. Moja ya machapisho mbalimbali yamekuwa akitoa nakala, na mojawapo anasema kwamba kwa kila wanaume 10, yani tukipangana hapo wanaume 10, wanaume 7 wana changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Ni ratio kubwa mno. Hebu just imagine. And that's why lazima hii sehemu tuijue vizuri, Tukishaifahamu itatusaidia sana namna gani ya kuwasaidia watu, kwa sababu hapo tunaongelea namna ya kuwasaidia watu. So upungufu wa nguvu za kiume pengine chanzo chake ni kipi? Kwa sababu vyanzo ni vingi mno mno kwenye afya afya ya nguvu za kiume. Vyote vile vinavyoathiri upungufu wa nguvu za kiume vipo vingi mno mno. Sasa cha msingi na cha muhimu zaidi ni kuwa navyo makini. Kwanza sisi binafsi, jamani, wanaume tuliopo humu ndani, ni kuviepuka hivi vitu, ni kuhakikisha vitu vinafanyaje, vinakaa sawa. Na si hivyo tu, vile vile unavyoongea na mtu mshauri, sasa kwenye mtindo wa maisha, lifestyle kwa ujumla, vyakula anavyokula na vitu mbalimbali. Sasa leo tutaenda kuangalia makundi ambayo yanasababisha upungufu wa nguvu za kiume. So kitaalamu imegroup makundi katika makundi makuu mawili, kwamba zipo sababu ambazo zinaenda kugusa sababu za kifizikia, nyingine sababu za kisaikolojia. Sasa sababu za kifizikia ni sababu zipi? Hizi sababu za physical ni zile sababu ambazo zinaenda kutouch direct organ. Yaani ninavyozungumzia kutouch direct organ, kwa mfano tunavyozungumzia labda matumizi mabaya ya madawa, tunajua kabisa madawa yanaenda kuathiri nini. Tunavyozungumzia changamoto labda za sukari, unaona, tunajua zinaenda kuathiri direct kitu gani. Kwa ni zile sababu ambazo zinaenda kutouch direct organs au mifumo ya ndani ya mwili. Hizi sababu za kisaikolojia ni zile sababu ambazo zinazoenda kugusa mental, yani utimamu wa aidha wa fahamu, akili, hivyo zile zote zinazo kuangalia picha za ngono hizo, unaona, msongo wa mawazo, ndio tunakutana nazo hapa. So nitaenda kudadafua kwa upana zaidi kwamba katika hili kundi la sababu ambazo ni za kifizikia ni kundi ni sababu zipi? Na kumbuka hapa napitisha, ila wewe una kazi ya kwenda ku deep down kujifunza zaidi. So hizi sababu tunakutana na vitu vinavyoenda kugusa direct organs. Tunazungumzia kitu cha kwanza, chochote kile kinachoenda kugusa na kuharibu afya ya mfumo mzima wa mzunguko wa damu, automatic hicho kinapelekea changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. So katika hicho kitu cha kwanza huwa ni cholesterol. Cholesterol ni mafuta mabaya, na lazima tujiulize zaidi, kwa sababu kila hapa changamoto ina sababu zake. Why cholesterol inaathiri changamoto, inaathiri upungufu wa nguvu za kiume, inapelekea upungufu wa nguvu za kiume. Moja sababu ni kuwa mtu mwenye changamoto ya mafuta mabaya asilimia kubwa anaenda kujiattach katika zile blood vessels, na ikishajisikia kwenye blood vessels yanaathiri ule mzunguko mzima wa damu, na kama tunavyofahamu kuna uhusiano mkubwa wa afya ya nguvu za kiume na mzunguko mzima wa damu, kwa sababu hatuwezi tukazungumzia nguvu za kiume kama tuzungumzie mzunguko wa damu. So yale mafuta yanavyokuwa katika zile blood vessels zile, meaning kwamba sehemu zinazoathirika ni katika ile mishipa ya uume, and that's why inakuwa haipokei damu na oxygen ya kutosha. Automatic huyo mtu hata performance yake haiwezi kuwa nini, haiwezi kuwa vizuri. And that's why ni moja ya changamoto ambayo inayoathiri yanayosababisha upungufu wa nguvu za kiume, shinikizo la damu. Yote hayo tunagusia mzunguko mzima wa damu, afya ya moyo, na kama tunavyofahamu moyo ndo inasukuma damu. So kukiwa kuna changamoto yoyote katika moyo, lazima tu huyo mtu apate changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Vile vile kuna sababu nyingine, kuvuta sigara na unywaji wa pombe. Lazima tujue why sigara, why unywaji wa pombe. Ujue, yani hizi sababu unazokutajia kutoka hapa, nenda kazisome zaidi. Why upungufu wa nguvu za kiume? I mean, why sigara, pombe inapelekea upungufu wa nguvu za kiume? Moja ya changamoto katika pombe au sigara zinaenda kuharibu system za ndani. Pombe ina kiwango kikubwa cha calories ambao mwisho siku inazalisha energy ambayo haitumiki na mwili. Baada hapo mwili una convert ile energy kuelekea kwenye mafuta na sukari vile vile. And that's why baada ya muda hiyo mtu anaokunywa pombe kwa muda mrefu, uzito unaongezeka, mtu kitambi cha hapo, mafuta yanaongezeka, That's why changamoto inakuwa ni kubwa. So vile vile kuna sababu nyingine, uzito kupitiliza. Yaani tunazungumzia hapa watu wanene wenye uzito mkubwa, mtu mwenye kitambi. Moja dalili ya uzito mkubwa ni kuwa na kitambi. So vyote hivi vinaathiri nguvu za kiume. Uzito mkubwa kama tunavyofahamu inasababisha kuathiri hadi afya ya kinga ya mwili. Inachangia ni chanzo kikubwa cha mafuta mabaya ambayo ndo yanaathiri mzunguko mzima wa damu. And that's why mwili unakuwa upo mchovu, yani mwili unakuwa haupo active. Kwa ni moja ya vitu ambavyo kiukweli vinachangia. Vile vile nikienda kwa uharaka zaidi, ulaji wa vyakula vyenye mafuta, sukari na vitu kama hivyo, umri, sasa uzee. Amini hapa nikizungumzia umri, pia umri unaweza kuwa ni chanzo mojawapo cha upungufu wa nguvu za kiume, ila haimaanishi kwamba mtu akiwa na umri mkubwa ndio apate changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. No. Kama tunavyofahamu kwamba the moment mwanadamu anavyozidi kuendelea kukua, sasa mwanaume, kiwango cha uzalishaji wa nitric oxide kinashuka, ambacho ndio kizuri zaidi katika ile circulation, kwa kurahisisha circulation ya damu. And that's why sasa muda unavyozidi kwenda unakutana na huyo mtu hali vizuri, azingatii vitu vya kutumia, pungufu wa nguvu za kiume. Utumiaji wa vitu vinywaji mbalimbali ambavyo vinabadili mazingira ya mwili, yani kuna hizo ni madawa au vinywaji ambavyo vina change ya ile attitude ya mwili. Yote hivi zinasababisha changamoto za kibofu, matumizi makubwa ya madawa sasa yenye kemikali. Vile vile si hivyo tu, upungufu wa virutubisho muhimu kwenye afya ya mwanaume. Kama tunavyofahamu kwa mwanaume, tutaona huko mbele kuna madini muhimu ambayo yanayohitajika kwako mwanaume. Ikitokea yamekosekana, automatic wewe changamoto hizi zitakupata, kwa sababu wanakwambia kabisa tunakula ili mradi tusishibe tu, tunakula ili mradi tulishe mwili, tulishe seli. Sasa just imagine. And kuna changamoto zingine kama matatizo ya hormone imbalance. Obviously ukiwa na hii changamoto, obviously changamoto ya nguvu za kiume. Vile vile tukitoka katika hili kundi tunaingia katika kundi la pili, kundi la hizi sababu ambazo zinazoenda kuathiri mental toughness, kuathiri utendaji kazi na ufanisi wa akili, ubongo. Hapa tunagusia vitu kama msongo wa mawazo. Mtu akiwa na msongo wa mawazo, wasiwasi, obviously ni chanzo mojawapo cha upungufu wa nguvu za kiume. Vile vile zipo sababu nyingine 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 nyingi mno katika hapa. Enzi za utoto, kujichua, kuangalia picha za ngono, kutokupata muda wa kupumzika, vyote hivi vinaathiri sana changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Na kama tunavyofahamu, lazima ulale masaa 7 mpaka 8. Yaani ikishindikana minimum 8. La sivyo unakuwa unapunguza uwezo wa ufanisi wa ubongo kwa 40%. So just imagine mtu apate muda wa kupumzika, kujichua, ashawe kupata changamoto enzi za ukuaji, za utoto, msononeko, vyote hivyo vinaathiri sana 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 mental toughness ambayo inapelekea upungufu wa nguvu za kiume. So sasa dalili zake ni zipi? Dalili za upungufu wa nguvu za kiume ndio zile: kuwahi kufika kileleni, kukosa hamu ya tendo la ndoa, kushindwa kurudia tendo, maumbile kusimama legevu, yani legerege. Yote hayo yanapelekea ni dalili mojawapo kwamba sasa huyu tayari mtu anafanyaje? Ana changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Vile vile kuhisi maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kuna watu ambao utakuwa unakutana nao wanakwambia sema mi pengine sina upungufu mimi niko vizuri, lakini tu yani nawahi kufika kileleni. Hiyo ni yote ni upungufu wa nguvu za kiume. Kuna mwingine anakuambia sasa mimi niko vizuri vizuri, ila tu yani ile kurudia tendo inakuwa ni changamoto. Wewe muelewe, muelimishe kwamba hiyo stili bado ni changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. So hizi zote ni dalili: kusikia maumivu wakati wa tendo, kuchelewa sana sana kufika kileleni, kukosa pumzi na mwili kuwa mdhaifu wakati wa tendo la ndoa, kuzalisha mbegu nyepesi. Kwa sababu kwenye afya ya mwanaume pia tunaangalia afya ya mbegu. Kama mbegu zake anazozalisha ni dhaifu, vingine vyote viko sawa, it's okay, still bado wewe tunaita na changamoto ya upungufu wa nini? Wa nguvu za kiume. So vyote hivi ni dalili mojawapo ambavyo au viashiria kwamba huyu mtu kiukweli anahitaji huduma hizi zote. So na madhara yake ni yapi? Kwa sababu ni muhimu zaidi kutambua kwamba madhara ya mtu ambaye ana changamoto ya upungufu za nguvu za kiume, kwa sababu ukilitambua hilo itakusaidia sana huko tutakuja kuconnect sasa hivi vyote na namna gani ya kumuelezea mteja. Madhara ya upungufu wa nguvu za kiume. Madhara cha kwanza ni kuwa na hatari ya kuja kupata changamoto ya yani ile speed up ya ukuaji wa tezi dume na kansa ya tezi dume. Hilo ni swala la muhimu na la msingi zaidi mtu kufahamu kwamba once mtu anapokuwa na upungufu wa nguvu za kiume, meaning kwamba kwenye mfumo wake wa nguvu za kiume hauko vizuri, and that's why anahitaji huduma. So yeye mtu anakaa na upungufu wa nguvu za kiume miaka 10, baada ya muda speed ya ukuaji wa tezi dume inakuwa ni kubwa. Sisi tunaelewana jamani? Na vile vile kutokushiriki guys tendo kwa ufasaha inasababisha changamoto za ndoa, migogoro kwenye ndoa, kutokuelewana vizuri. Unakutana na bibie, yani muda wote ni hasira hasira hasira. Mwisho wa siku mtapata watoto wa nje. Why? Kwa sababu tu ya performance kutokuwa vizuri zaidi. Na vile vile kuna ndoa hadi zinavunjika. Mimi nishawahi kukutana na mteja ambaye ananiambia sasa mimi nimekalishwa kikao na familia, why simlizishi mke wangu? Mpaka ndoa zisha, yani ni hatari guys. Kwa kuna madhara mengi katika mtu akiwa na changamoto ya upungufu wake. Na kingine msongo wa mawazo na wasiwasi. Yani siku zote mwanaume yote ambaye performance haiko vizuri, yani huyo hawezi akawa sawa kiakili. Yani kutamani anatamani, ila akifikiria kwamba yeye hana yani hana nguvu za kiume, yani inamuaffect mno. Hiyo ndio inaweza kapelekea hadi woga wa kushiriki tendo, woga wa kushiriki tendo, kutetemeka na kutokosa thamani. Yes, kuna wengine wanakuwa dhaifu, wanaona kama ise, maana hapo ndo wanaume wako ulipo, huna pesa, huna nguvu za kiume, sasa unafanya nini duniani? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo lazima tuvitambue. Shida zingine ni za kiafya kutokana na msongo wa mawazo, vile vile inapelekea hadi mwenza wengine kushiriki nje ya tendo la ndoa. Kwa akishiriki nje ya tendo la ndoa anarudi ndani, kuamini kushiriki nje ya ndoa anarudi ndani, magonjwa hayo, kukosa mbegu, vile vile upungufu wa nguvu za kiume unaweza kuathiri hadi afya ya mbegu na unaweza ukapeleka kabisa ugumba. Kwa hiyo ni swala zima la kuelewa na kuangalia kimsingi gani, namna gani tunavyojiepusha. Sasa namna gani ya kujiepusha na hivi vitu vyote ni kufanya mazoezi angalau dakika 20 mpaka 30, amini 30 mpaka 40 kwa siku. Kula vyakula vya asili vyenye ambavyo havina mafuta mengi. Kuna vyakula ambavyo vina mafuta, sijui chips, jamani jamani jamani, hivi ni vitu vitamu ila ndo vinatukost hivyo. Vyakula vyenye mafuta. Jana tulikuwa tuna seminar, kiongozi Chilato ameshare vitu muhimu mno kwenye lishe. Kwa hiyo twende tufanyie kazi. Kutibu magonjwa yanayoathiri. Unakutana na mteja mwingine ana sukari, ana pressure, na yani ana makorokoro, unene, uzito. Vyote hivyo ni kuhakikisha kwanza anaviweka sawa, and then ndio upungufu wa nguvu za kiume unafanya tunaanza kudeal nao. So punguza na kubalance kiwango cha mafuta mabaya. Kuna wengine uzito wao wa kawaida ila pia wana cholesterol. Kwa kuangalia mazingira yoyote ambayo ni mazuri ya kuhakikisha cholesterol iko vizuri, kubalance uzito, kuhakikisha mtu uzito wake unakuwa uko vizuri zaidi. I mean, weight yake inaendana na height yake. Kwa hiyo ni muhimu sana. Vile vile jinsi ya kuepuka vitu vingine, kujiepusha na matumizi ya sigara. Kwa tunapoongea na wateja wetu tuhakikishe tunawashauri kuepusha matumizi ya sigara, kupunguza vyakula au vilevi hivyo vyenye kemikali, mapombe hayo, kupunguza msongo wa mawazo, kula vizuri, lishe zenye bora, kupata muda wa kupumzika at least masaa 7 mpaka 9, usitumie madawa yenye kemikali hasa hasa yanao boost nguvu za kiume. Kunywa maji mengi ya kutosha ni njia mojawapo. Sasa hivi vyote havitoshi, Yaani kama mtu ashakuwa na changamoto, utamwelekeza vyote hivyo, trust. Still mwili ushakuwa na changamoto, unahitaji something ambacho kinachoenda kulitani kwa spidi zaidi. Yaani sasa virutubisho, kwa sababu once tunavyozungumzia afya na hormone na mifumo yote ya mwili tunazungumzia rejuvenation yake ni kwamba tunazungumzia utumiaji wa virutubisho mbalimbali ambavyo vinavyoenda kusaidia. So tunakuja hapa kwenye product recommendation ambazo zina viwango vizuri zaidi ambazo zinaenda kusaidia kwenye kuboresha, kwenye kuhakikisha afya ya mwanaume inakuwa iko vizuri. Kuna hii aloe vera gel kwa ajili ya cleansing. Hii haihusiki na nguvu za kiume, ile inahusika na kufanya cleansing, kuboresha mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula, zile changamoto za tumbo kunguruma, kujaa gesi zote zinakuwa zinaondoka. Then inapelekea absorption na wa virutubisho unavyovitumia aidha kutoka kwenye vyakula au virutubisho ambavyo ulivyompatia inakuwa ni kubwa zaidi. And then kuna Multimaca, kuna Main Vitality ambayo Vitalize Men, kuna Loyal Gel, kuna Bee Pollen, kuna Aji Plus. Hizi ni bidhaa zote ambazo zinazosaidia sana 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 kwenye kuboresha na kuimarisha afya ya mwanaume. Kwa muda wako nenda pitia bidhaa moja moja, isome ndipo vizuri zaidi. So na mimi nitashauri kitu kimoja, mtu unavyo mrecommend as package, yani either bedroom package, Men Vitality au Macho Man Pack. Yani package yako at least iwe na bidhaa zaidi ya mbili au tatu. Why? Kwa sababu itakusaidia sana kwenye matokeo, yeye kupata matokeo, na pia vile vile itakusaidia kwako kugrow haraka kuliko kuuza bidhaa moja moja, mfano Multimaca au Vitalize. Hiyo inakuwa ni changamoto, ila once unavyo move as a package, pengine package ya 367,000 hiyo, Aji Maka na gel, tayari hapo una 0.5 profit zaidi ya 100,000. Kwa hiyo inasaidia sana, na pia yule mtu anapata matokeo makubwa na mazuri zaidi. Why? Kwa sababu changamoto huko nje ni kubwa mno. Unakutana sasa na mtu ambaye kila yeye vitu vyote, unywaji wa pombe, ashawahi kujichua, ni mnene, yani kila kona yupo. Sasa huyu kumsaidia lazima umpatie package ambayo ina combination ya vitu vingi zaidi ambavyo vitakavyoenda kumsaidia zaidi. And that's why tunawarecommend watu in term of nini? In term of package. Na sasa nitakuja kwenye lugha ya kuzungumza na mteja. Hapo nimepitia tu namna gani ambavyo tunavyopaswa kuelewa afya ya mwanaume. Tushaielewa pengine. Sasa kuielewa kama nilivyozungumza hivyo haitoshi. Lugha ya mteja ni lugha ambayo inatakiwa utofauti. Concept ni ile ile. Vile nilivyokuwa naelezea vile vile. But kwa mteja inatakiwa utengeneze mazingira ambayo ni simple but yenye concept. Kwa sababu ukianza mteja kuna wateja wanatofautiana. Kuna wengine wanahitaji more detail, kuna wengine hata yani unaanza ukianza kumshushia kila kitu kila kitu, yani yeye haelewi. So lazima tujue lugha sahihi au lugha nzuri ya wateja, the way tunavyoelimisha na tunavyowaonyesha. Kumbuka unapanda mbegu kutoka kwa mteja wako. Yani unavyoongea na mteja wako unapanda mbegu. Na moja ya vitu ambavyo unavyovishauri guys, kupanda mbegu, kumbuka hapo unaongelea swala la kuchukua pesa kwenye mfuko wake. Yaani hakuna mtu yoyote yule ambaye pesa yake anataka kuitoa kirahisi. Yaani ili uitoe lazima umpe concept ambayo atakayoielewa. Akielewa anatoa mtu hela kirahisi mno mno mno. But asipoelewa, alalala, atakuzungusha. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunapanda mbegu ambazo mwisho siku tunakuja kuvuna, tunakuja kuvuna kwa kuwapatia huduma. Na moja ya vitu ambavyo ningependa tuvizingatie kwenye namna gani sasa ya kuconnect na kutengeneza mauzo mazuri, cha kwanza na cha muhimu zaidi, kutengeneza system yako ya kuuza. Why nazungumzia system yako? Kwa sababu hii biashara yetu kwanza inahitaji ufanye ujenge team, yani ufanye activities za kusponsor, vile vile ufanye activities za kuuza. Sasa kama ni hizo activities, lazima ujue namna gani ya kutengeneza mazingira yako ambayo yanakupa uwepesi zaidi. Na vile vile tunaongea kitu kile kile kwa watu wengi, yani sasa na mwalimu. Kwa mfano wewe unafundisha biology, basi wewe ni biology hiyo hiyo. Kwa hiyo topic ni zile zile tu, tofauti ni madarasa na wanafunzi.
So na sisi ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo lazima uwe na a system ambayo itakusaidia. Ukishaimaster unaongea nayo hiyo hiyo kwa wateja wote. Na unakuwa tu una change kulingana na mazingira ya wateja. Ukinisikiliza mimi wote wote, nakuwa tuna change, nianze na kipi, nianze na kipi kulingana na aina ya mteja. Kwa hiyo tuwe na system. The way tunavyowahandle wateja, kuanzia mteja akakutafuta, kumjibu, kumpitisha hatua ya kwanza mpaka kumpigia simu, mpaka kumclose, mpaka follow up. Lazima uwe na ka system kako ambako unaona kana kufaa zaidi kulingana na ratiba zako. Na vile vile tujifunze zaidi kuhusiana na bidhaa na changamoto. Guys, uzuri wa biashara yetu, ukitaka hata hapo tunavyoongea, ingia Google, andika tu faida za Forever Multimarker. Wewe andika tu faida za Forever Multimarker Google, zinakuja kama zote. Faida za Forever Ag Plus zitakuja. Hizi changamoto, andika tu changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, yatakuja makala kibao. So tujifunze, usisubiri hadi mtu akukumbushe. Sisi wenyewe, mimi sijasomea masuala ya udaktari, no. Mimi nimesomea masuala ya uchumi, sayansi ya uchumi, kilimo, maliasili na biashara. Ila leo nikikaa na kadi na madaktari, nakaa na watu, naelekeza na naelewa. Kwa hii inatokana na kujifunza. Kwa swala la kujifunza sio swala la kiongozi wako, ni swala lako binafsi. Kuhakikisha unakuwa yule mtu ambaye unakuwa mtu ambaye ukikaa na mtu kweli anatamani kukaa na wewe na kujifunza kutoka kwako, kwa sababu sio tu kuuza. Kuna siku utakutana na waheshimiwa, kuna siku utakutana na watu mbalimbali. Ashumu unakutana na mheshimiwa, utamueleza nini? Kichwani ni empty. Kwa guys, tujifunze. Tujifunze zaidi. Then ili kuhakikisha mauzo yanakuwa yako vizuri zaidi, lazima perception yako iwe nzuri. Yaani mindset yako ikae vizuri. Yaani the way unavyoongea na mteja, cha kwanza mindset yako iwe zaidi ya kumsaidia mteja, sio wewe kutaka hela yake. Yaani hivi vitu vinavutana. Wewe unavyoongea unawaza hela yake, yeye anavyoongea na wewe anawaza, je, kweli nikitoa hela yangu kweli hii huduma itakuwa ni kamili? So wewe demand yako, mawazo yako yakiwa makubwa zaidi, mwisho wa siku huyo mtu unamtia hofu, anaona hapa hakuna huduma. But once unavyoongea naye hauonyeshi kwamba unahitaji hela yake, unaonyesha kwamba unahitaji kumsaidia. Vile vile ongea naye kwa mazingira kwamba unataka umuuzie hapo hapo. Penda kuongea na mteja kuliko kuchat na mteja, hasa sasa kwa mara yako ya kwanza. Hizi follow up unaweza kuwa unazifanya mara chache kuongea, ila unatumia messages okay. Ila mteja amekucheki. Guys, mteja amekucheki, chat naye hata chatting zisizidi 10. I mean zisizidi 4. Yaani mi huwa ni maswali matatu nampigia simu. Akinicheki tu inaenda auto message, ananielezea changamoto yake. Mimi namtext hapo, namuuliza umri wake, uzito wake, changamoto ipo kwa muda gani. Atanijibu. Kama niko busy nitamtumia text, naambia okay, naomba nikutumie maelezo machache ambayo yanafafanua kuhusiana changamoto na bidhaa. Baada hapo nitaomba nikupigie simu ili tuzungumze zaidi. Atasema sawa. Nitamtumia. Baada hapo siendelee naye kuchat naye. Why? Kwa sababu ukiendelea kuchat naye guys, mteja anakuini. Yaani chatting tu hivi anakuini mteja. Ila unavompigia simu nafanya naye conversation, kuna bondi kwanza na trust ambayo unaoijenga. Yaani kuna mazingira fulani ambayo unayatengeneza ambayo yani mtu anakuwa anakutrust tu hapo hapo. Ila kwa kuchati hapana, ni ngumu. Ila the way ambavyo unavyofanya naye conversation kwa kuongea, unajua kabisa huyu mtu hali yake ni mbovu. Nikimkomalia hii ya 380,000 tu itakuwa ni changamoto. Why nisimpe hata min package hata ya 165,000 ambayo ni Vitalize na gel, akaanza nayo. Still unamsaidia. Ila ukiwa una chat naye trust, yani huyo mteja una probability ya kumpoteza wakati huo, kumbe ungemuuzia hapo hapo. So nasisitizia zaidi again, kuwa na system. Sasa hii inaendana na system yako. Chat nao kidogo then wapigie simu.
Then ukishampigia simu umeongea naye hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, papu pap. Hapo sasa ndio unamwambia sasa kwamba zinazofuatia nitaendelea, amini tunavyo, kwa mfano umemclose, unamwambia kabisa kwamba hatua inayofuatia nitaendelea kukushauri WhatsApp, kwa hakikisha una save namba yangu na mimi ni save namba yako, ili tuendelee kuwasiliana, vile vile ujifunze kupitia broadcast zangu na WhatsApp status. Kwa baada hapo ndo una uwezo wa kufanyaje, wa kuwa unamfollow up kwa text mara chache, kumpigia simu na vitu kama hivyo. Tayari hapo mshatengeneza bondi, mshatengeneza connection. Jamani, kumbuka mtu unataka atoe 300,000 au 400,000 au 500,000 au 700,000, atatoa jamani kwa kuchati? Yaani kuchati tu ni wachache mno, ila anavyoongea na wewe kuna maswali tu unakuwa unamjibu, kuna vitu unakuwa unaanza kuvijibu na huyu mtu hawezi akawa tapeli. Kumbuka tunadili na watu ambao for the first ndo yani mtu kakucheki hapo hapo na unataka umuuzie hapo hapo. Sio kwamba kaja dukani, yupo huko pengine Shinyanga, yuko wapi huko, anakucheki. Kwa unapoongea naye ndo unatengeneza trust nzuri nzuri zaidi. Na cha pili, amini cha tano hapo katika hizi tips nilizoziandaa, ongeza idadi ya wateja. Yaani kuwa vizuri katika kuzungumza na wateja haitoshi. Ongeza idadi ya kuzungumza nao at least namba 20 kila siku mpya. Ukiplasa za zamani jiwekee a minimum watu ulioongea naye at the point ya mwisho kwamba anahitaji kuchukua bidhaa, yani a minimum iwe namba 20 kwa siku. Nimekuwa nikifuatilia baadhi ya FBO sasa timu yetu, kuna baadhi nikishika simu zao nikiscroll, yani ya siku nzima amempigia shangazi, mjomba, mwingine bi mkubwa, yani washikaji washikaji, alafu simu ya mteja pengine ni moja au hakuna kabisa. Guys, tunafanya biashara. Hakuna kitu muhimu zaidi kama kujua namna gani ya kumanage muda wako. Again, mimi nipata tips kutoka kwa mchungaji siku moja amehudhuria kanisani, akawa anafundisha anasema ili kusudi la Mungu litokee, yani kusudi ambalo umekusudia wewe, unawaza pengine nataka niitandike supervisor, kumbe Mungu amekuandalia kwamba huyu jamaa anatakiwa aende manager. Ili litokee, kuna vitu vitatu nitakiwa uvizingatie. Vitu vitatu ili lengo uliojiwekea litimie, kwamba mimi nataka supervisor yangu, mimi nataka five yangu ishe, nataka niuze, lazima vitu vitatu uvizingatie. Cha kwanza, time management. Ujue namna gani ya kumanage muda wako. Watu wote waliofanikia guys duniani wanajua namna gani ya kumanage muda. Tuna muda mwingi mno, ila tuna muda mchache mno ambao tunagusa biashara yetu. Kuna baadhi ya champion ambao nilikutana nao ofisini, amekaa karibia masaa mawili hakuna simu hata moja aliyopiga. Ni kuangalia, kuingia tu kuperuzi Instagram, kuchati hivyo emoji emoji, magrupu ya Simba, Yanga, imepotea hiyo. Kwa tujue namna gani ili lengo lako litimie na biashara yako ibadilike. Jua namna gani ya kumanage muda wako. Jua kabisa huu ni muda wa kusoma, huu ni muda wa kufanya kazi, huu ni muda wa kuprospect, huu ni muda wa nini. Swala nzima la msingi. Na la tatu, la pili alilozizungumzia, sikumbuki vizuri la pili na kukumbuka la tatu. La tatu alilozungumzia ni kwamba ni kuaccept kwamba nitakutana na changamoto. Yaani utajipanga kwamba okay, nitakutana na changamoto. Either rejection kutoka kwa watu unaofahamiana nao, rejection kutoka kwa mama, familia, ulimwengu wa kiroho na vitu kama hivyo. And that's why tunakumbushwa kwamba ni muhimu zaidi kufanyaje? Kusali. So nitaka kuingizia hapo namna gani ya kumanage muda. Kwa sababu hii idadi ya wateja 20 tunaiona ni idadi ndogo au pengine kubwa, kwa sababu hatujui ni muda gani tunao dedicate kwenye biashara yetu. Wewe kuanzia kesho anza kujipa challenge kwamba jioni inavyofika angalia ile call history. Kwanza leo tu angalia kwenye ile call history, hesabu idadi ya simu ulizozipiga. Kwetu sisi wafanyabiashara, kama wewe unaongea sana na watu ambao hawakuongezei CC, watu ambao hawakupi faida, yani profit in term of wateja, jua unapoteza. Kwa hiyo inatakiwa wewe 24 hours ukiwa yani ni wateja prospect, timu yako kama unafanya follow up, sasa ni wateja prospect, wateja prospect. Masaa machache ndo unaigawa na the way utapokuwa umepangilia. Why? Kwa sababu itakusaidia sana katika kujenga na kuinua biashara yako. Kwa hiyo hapo ni pa swala zima la msingi na la muhimu zaidi. So tujipe challenge ya kuongea na wateja at least kila siku minimum 20. Guys, leo ongea na wateja 20, kesho 20 au ni 40. A week umeongea na wateja karibia 140 guys. Yaani wateja ulioongea nao kuanzia hatua ya kwanza mpaka unavyowafanyia closing ya kununua, kweli 140 wasipatikane hata wawili wa kununua. Na hii elimu tulioipata hapa na tunaoendelea kuipata, yani inakuwa ni yani haiwezekani. Cha msingi na cha muhimu zaidi ni kuongeza tu idadi ya namna tunavyoongea nao. Na unavyojitrack, usipige simu mteja hajapokea una note, okay, tayari nishapiga. Tunazungumzia simu ambazo unaongea mpaka hatua ya mwisho wa kuziclose. Then tufanye activities kwa mwendelezo. Skills tunazipata, but tusipofanya activities kwa mwendelezo napo ni changamoto. Kufanya follow up kila siku kutegemeana na the way ambavyo watu wamekuahidi. Kwa hiyo tusiache kufanya follow up. Hivi ni vitu tukivizingatia hivi guys, mbona tunatoboa? Na vitu vingine vya kuzingatia unapoongea na mteja. Sasa hapa nataka kwenda kuelezea sasa namna gani ya kuconnect na kuongea na mteja. Cha kwanza, sales ya uhakika, yani ile sales, hakikisha ukitaka kuwin sales, tunazungumzia mauzo, deal na emotion. Yani guys, sasa hivi sales nazo matter zaidi, touch emotion ya mtu. Yani hata wewe ukiwa unahitaji kitu, mtu anaweza sielezee faida ya product yake, ila akijua tu namna gani ya kuconnect na uhitaji wako, changamoto yako na vitu vyako, plus unaweza ukajikuta tu unanunua hata pasipo kufanyaje, kupenda. Emotion ni muhimu zaidi. Huko mbele nita connect vizuri. Tunavyoongea na wateja, hakikisha tuna touch emotion. Emotion zake utazijuaje? Wewe unafahamu huyu ni mwanaume. Huko tumezungumzia madhara. Ujue huyu mtu anapitia, yani kama anapitia changamoto ya nguvu za kiume hadi ameamua kukutafuta, huyu mtu kuna vitu vinamuumiza, aidha fedhea, kutokujiamini, kudhalilika, pengine kutokupata mtoto au kuhangaika kwa muda mrefu, inategemea na mtu changamoto yake. So wewe unadili na yale madhara yanayotokana na hizo changamoto, kwa sababu hapo ndio hisia zake zilipo, hapo ndio emotion zake zilipo. Zile audio zote nazozituma zisikilize kwa makini. Yaani kuna kitu ambacho unakuwa namgusa mtu. Kwa mfano kuna moja ile ya Tabata nikawa na share, akaniambia sasa, nikawa na share story moja, anasema nilivyogusia kwamba kuna mtu aliniambia, yani hadi vikao vinakaa, unaona hizo just hizo dharau, yani vitu kama hivyo. Akasema da, sehemu mkuu, yani ni kweli kabisa, hata na mimi tusaidie hapo. Najua okay, huyu kwa wewe nguvu yako kubwa, hata usiende sijui dopamine nini, wewe unakuwa unazungumzia, unazungukia hapo hapo kwenye kuihit emotion yake. Unavyoipandisha ndio the way ambavyo wanafanya maamuzi. Guys, kufanya maamuzi tunawafahamu wale aina ya wateja. Kuna wale easy, I mean cheap, kwamba hadi bei ikishuka ndio mteja ananunua. Kuna wale ambao kuna wale difficult ambao wanahitaji, yani wanahitaji maelezo ya kutosha, but kuna watu ambao wao wanahitaji ni logic. Sasa kuligusa kundi lote hilo unahitaji, yani mimi naamini katika namna ya kumtouch mtu. Hata mteja we kigego ata find a way namna gani ya kufanya ya kutoa. So na vile vile unavyozungumza na mteja, hakikisha trust na imani kwa mteja unaijenga, kwa sababu trust hapo unazungumzia nini? Namna gani ya kulinda, unakuwa unajibu maswali yake, kwa sababu mwisho wa siku sitakuja kuzungumzia maswala ya hela, atoe hela. Kwa unaanza kutengeneza mazingira ya kujenga ile trust kwamba Una experience ya kuwasaidia watu wengi, watu unaowasaidia wanapata matokeo, mizigo unayosafirisha inafika tayari, kabla hata kufikia hatua mwisho wa kumclose, tayari hapa katikati ushaanza kutengeneza ile imani ya mteja. Vile vile mazungumzo yako lazima yawe friendly. Yani namaanisha nini? Yani yale yawe na uhusiano mzuri wa kirafiki, mnacheka. Yani isiwe kama umeenda hospitalini, umri wako, yani kama unamfanyia interview au unamhoji mteja, umri wako fulani, okay, hii then hapo una ushamaliza. No, haitakiwi hiyo hivyo. Lazima utengeneze mazingira mazuri ya kuongea na mteja wako. Yani mfanye, mimi natamani sana ninavyokuwa naongea na wateja, kwanza yani tucheke pamoja, kwa sababu huyo mtu yani yuko so discouraged, ko anahitaji at least energy ambayo iko positive. Kwa wewe ndo kumpa tumaini. Sehemu ya kusikitika wote mnasikitika, ila unampa moyo, unamtania ukweli ambao unauma, mnacheka, hivyo mambo yanaenda. Kwa isiwe wewe tu ndo umedominate. Na vile vile hakikisha tumia story na takwimu. Guys, yani mtu yoyote ukianza kumtajia takwimu, fuatilia takwimu mbalimbali. Mimi natumia takwimu ya afya hasa ya hizi za tezi dume. Kuna takwimu ambazo zingine zinazoendelea kujifunza au unazoendelea kuzifuatilia zipo. Jana kiongozi Chilato alishare takwimu ile ya watu waliofanyiwa sijui watu karibia 60,000 na ngapi, 6,000 na ngapi, ambao karibia 60% na tumia hiyo. Vile vile katika maongezi yako hakikisha kuwa kuna story. Story ziwe za aina mbili. Story ya kumuonyesha mtu ambaye kwamba ushawahi kukutana na mtu ambaye ana changamoto, kwa kuzembea tu alipata madhara fulani. Then kwa kuna story ambayo kwanza sio kumuogopesha, inamuonyesha kwamba hapa inabidi nishtuke. Then tena kwa kuna story ambayo inompa encourage kwamba hichi kitu kinawezekana na sehemu sahihi ni huyu ninayezungumza naye. Nitakuja kuviunganisha hivi vyote hapo mbele. Then closing. Closing ni muhimu mno mno kufanya closing. Na sasa kwenye namna gani ya kumuelezea sasa, namna gani ya kumuelezea mteja sasa, kuunganisha tips zote zile tano hizi za kuunganisha emotion, sijui kutengeneza how, nitakuja ku connect hapa. So mwanzoni nilikuwa naelezea nini maana upungufu wa nguvu za kiume, nikaelezea vyanzo vyake, nikaelezea dalili zake, nikaelezea madhara yake. Sasa hiyo ni wewe unafahamu. Sasa unataka kudeliver kwa mteja. Yaani usideliver kwa mteja utahisi unataka kufanya presentation ya yani huyo ni mteja. Kuna mtu mwingine kwa sababu unahitaji uongelee kwa muda mfupi, kwa sababu masaa yako at least isizidi dakika 15 kwa mteja mmoja. Yaani iende dakika 10, ikizidi sana dakika 15. So ili kulimudu hilo, yani unahitaji kujenga vitu vyote hivi kwa wakati mmoja. So ku make sure, kwa sababu huku nyuma tumeangalia na nilikuwa nikiwasikiliza baadhi ya champion, kwa sababu changamoto za upungufu wa nguvu za kiume zipo nyingi mno. Kwa hiyo mtu anaanza kutaja, yani anaanza kuorozesha changamoto ya upungufu za kiume ni kujichua, kwa iko vikaleleni, nini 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 nini, madhara yake titi titi, mtu anatiririka. So kitu ambacho mimi kilichonisaidia na ambacho naona kinanisaidia ni kutengeneza a simple way ya namna gani ambavyo ninavyozungumza na wateja. So mimi ninavyozungumza na wateja inaanzia hapa sasa. Zile nyuma ni knowledge ambazo wewe binafsi unahitaji kuzifahamu ambazo utakuja kusaidia hapa. So ninavyozungumza na mteja au unavyopaswa kuzungumza na mteja, categorize katika makundi, atakuona wewe ni professional. Why? Kwa sababu ukiunganisha yote, yani utakuwa yani unataja hapana, inatakiwa ukae as professional.
Of course hichi nimekitoa kwenye kitabu cha Natural Remedies, wameandika na nishawahi kushare kwenye group. So kitu gani ambacho unapaswa, mfano unavyoongea na mteja sasa, hapo nisikilize vizuri. Binafsi unapokutana na mteja hapo, umempigia simu naanza kumwelekeza. So unamwambia kabisa, najua umenitafuta kuhusiana na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume na umeniambia uzito wako na umri wako. Na of course kwa muda mrefu tumekuwa tukiwasaidia au nimekuwa nikiwasaidia wanaume wengi zaidi wenye changamoto kama ya kwako. Na kiukweli matokeo na mrejesho unakuwa ni mzuri mno mno. So kuna vitu ambavyo huwa navifundisha na au navielekeza, ili mradi ukitoka hapa ujue vitu gani uvizingatie, vitu gani viongeze, vitu gani vipunguze. Kwa hiyo nitaenda kukufafanulia zaidi uelewe why hiyo changamoto imekupata, vitu gani ambavyo vinapelekea hiyo changamoto, ili kama kuna uwezekano uanze kuviepuka na kupunguza baadhi. So kitaalamu tuna makundi makuu mawili. Tuna makundi ambayo yanayoenda kuathiri sababu za kifizikia na sababu za kisaikolojia. Katika hizi sababu zinaenda kutouch direct organs za mwili. Hii inaenda kutouch katika upande mzima wa mentals. So nikianza na hili kundi la kwanza, ni sababu zipi ambazo zinaenda kuathiri organs au zinazopelekea upungufu wa nguvu za kiume katika hili kundi? Hapa unakutana na sababu mbalimbali. Sasa katika hizi sababu za kifizikia nazo nimezicategorize. Lengo ni kutokufanya vitu vikawa virefu na vigumu kwa mteja. Ni kuelewa. So kundi la kwanza katika hizi sababu za kifizikia nililoziorodhesha ni sababu zinazoenda kuathiri mzunguko mzima wa damu. Sasa katika sababu zinazoenda kuathiri mzunguko mzima wa damu au misuli, hapa naorodhesha sasa, huwa kuna cholesterol na sukari. Kwa hapa nitamwongea na mteja kwamba katika hii kundi tunazo sababu mbalimbali. Kuna sababu ambazo zinaweza kuathiri mzunguko mzima wa damu ambao unakutana na changamoto za mafuta mabaya, changamoto za sukari. Why? Kwa sababu hivi vitu vinaenda kuathiri mzunguko mzima wa damu, vinaenda kujiattach katika blood vessels, zinazuia ule mzunguko mzima wa damu. Na kama tunavyofahamu, afya ya mwanaume ikikosa circulation ya damu, kiukweli hiyo changamoto maumbile yanashindwa kusimama kwa ufanisi na uimara zaidi. Hapo nimemaliza. Vile vile kuna magonjwa mbalimbali. Ukiwa na changamoto za vidonda vya tumbo, ngiri, bawasiri, tezi dume na magonjwa mengineyo yanaathiri sana na yanapelekea sana kuwa na changamoto ya nguvu za kiume. Na mbali na hapo, uzito mkubwa. Uzito mkubwa unachangia upungufu wa nguvu za kiume. Vile vile moja dalili ya uzito mkubwa ni kuwa na kitambi. Mbali hapo, lifestyle. Lifestyle kwa ujumla imekuwa ni changamoto kwa watu wengi zaidi. Na katika lifestyle tunaangalia nini unachokula, nini unachokiingiza, hasa hasa vyakula. Katika vyakula tunakutana na scenario mbili. Scenario ya kwanza ni kula vyakula ambavyo vinaenda kuongeza mafuta mabaya au sukari. Na vile vile sasa hivi vyakula vingi tunavyokula kiukweli, kuanzia ulimaji wake mpaka vinavyotufikia mezani, yani ni hatari. And that's why kupata vile virutubisho ambavyo tunavyovihitaji kwa siku inakuwa ni changamoto. Na scenario ya pili, vyakula vingi tunavyokula vina upungufu wa virutubisho au kimantiki au kiuhalisia kwamba tunakosa kupata virutubisho ambavyo ni vya msingi katika mwanaume. Kwa mwanaume lazima upate madini ya vitamini E, madini ya zinki, B1, B2, B5 na B6 na B12 na baadhi ya vyakula ambavyo vina amino acid. Tayari hapo yani ume make it simple but umeelezea vitu vingi kwa wakati mmoja. Sasa hapo unaweza kaenda deep zaidi. Hivi vitu vya vyakula vyenye madini hivyo vinapatikana kwenye nini? Kwenye komamanga, baadhi ya matunda au nafaka ambazo hazijakobolewa. Na unamuuliza ni lini ushawahi kula nafaka ambazo hazijakobolewa? Lini ushawahi kula komamanga? Ni lini kuimarisha afya tezi ushawahi kula nyanya yenye madini ya lycopene at least nyanya 15 mpaka 21 kwa siku? Mtu hapo anakuwa anakujibu anakuambia aisee, hapo ni changamoto, hapo ni kiukweli. Then unakuja kumalizia umri, japokuwa usiwekaji sana, basi it's okay kama mtu ana umri wa miaka 40, 50, unamwambia kabisa speed ya ukuaji wako au uzalishaji wa nitric oxide ni ndogo, and that's why unahitaji bidhaa kama Plus ambayo ina amino acid ambayo inasaidia amini ambayo inasaidia sana katika kuimarisha mzunguko mzima wa damu. Vile vile kuna hili kundi jingine ambalo linaathiri sababu za kifizikia, amini za kisaikolojia, ambao ndo hapo unakutana nature na mazingira ya kazi, kukaa kwa muda mrefu, hasa madereva, watu ofisini, unamuelezea hivyo, kutokupata muda wa kupumzika, kujichua, kuangalia picha za ngono, msongo wa mawazo, makuzi enzi ya utoto au kubalehe, kutokufanya mazoezi, yote haya hapo unakuwa umemuelezea vitu vingi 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 mno kwa wakati mmoja. That's why refer hapa tu nakupa general concept ya namna kuzungumza na mteja. Refer kwenye zile audio ninazo share nazo, utagundua huwa anacheza katika cycle hii hii, na unaelezea ndipo. Na cha msingi tu cha kusaidia, nenda kachambue why sukari inasababisha upungufu wa nguvu wa kiume, cholesterol, magonjwa kama bawasiri, hizo ngiri, fuatilia zaidi, go in deep zaidi, fuatilia uzito na hivyo vitu vingine, ujue msongo wa mawazo, mazingira na vitu kama hivyo, ujue in deep zaidi, itakusaidia. So hii ndio concept kubwa ambao pengine wewe angalia namna gani ya kuiorganize na kuwa na kushare, kuzungumza na mteja wako kwamba hii kundi la kwanza unataja ambao katika hizi fizikia physical ambao kuna sababu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano, ambao ndo ya kwanza ina vitu vyake, ya pili ya vitu vyake. Kama unakumbuka huko nyuma tulikuwa tumeziorodhesha zote kwa wakati mmoja, ila hapa imecategorize smart. Hii huku vile vile kwa inakusaidia zaidi. Refer kwenye zile audio nilizokuwa na share na ambazo ninavyofanya conversation, utapata knowledge wise. So hapo unamuelezea sasa. Katika kumuelezea, kumbuka tunarudi kule, natakiwa ujenge trust, unatakiwa ujenge ushare na mtu story. So kwa mfano mimi ninavyoongea naye kwamba nishamuelezea sababu zipo mbalimbali, kwa kujichua, kuangalia picha za ngono, kukaa kwa muda mrefu, nature na mazingira, vyakula tunavyokula, lifestyle, sijui cholesterol, nishamuelezea vyote hivyo. Nawaambia I say, bahati mbaya zaidi sasa hivi vyote unajikuta una upungufu wa nguvu za kiume. Lazima tu unakuta mtu unakuta amemix na unamtolea tu mfano. Hebu just imagine upate muda wa kulala, una cholesterol, amini una uzito mkubwa, una sukari, sijui una vidonda vya tumbo, una uzito mkubwa, vyakula tunavyokula ndio hivi hivi, pombe unatumia. So hivyo nadhani hiyo changamoto itakuwa kwa kiasi gani? Mtu ndo hapo anaona hapa kweli, hapa stoboi, hapa kufanya mazoezi ufanyi, ashawahi kujua kuangalia pesa za ngono hivyo, anaona hapa sasa. Hapo kipindi yupo kwenye taharuki, unamfafanulia hivi, then unakuja kumpatia na kastori, anambia I say kuna story inategemeana na wewe sasa, inaweza kutokana na wateja ambao wanaokuwa wanakueleza au kutokeana kama hujakutana na mteja sasa, watu wapya, use hata story za watu wengine, ili mradi ziwe za ndani ya Forever. Kwa mfano unaweza kwa share mfano hapa kuna hii hapa picha, kwa sababu ushatoka kumuonyesha hapo ukubwa wa changamoto, anaona kwamba kwa mimi nimepata hii changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, kumbe kwa sababu ya hiki. Sasa unakuja kumpa story ambayo yani ambayo kidogo iko negative. Sasa hiyo inaweza kawa kutoka kwa kumuonyesha kwamba namna gani ambavyo wakina mama wanalalamika, namna gani ambavyo wanaume wanapata fedhea, namna gani ambavyo yeye, yani unakuwa hauendi direct kwake, ila unamzunguka. So kwa mfano mi sometimes huwa na share. Kwa mfano nimemuelezea hapo, then anapoendelea kumuelezea naambia same. Na katika vitu ambavyo tunavyojitahidi sisi, ambavyo tunapaswa kujitahidi sisi wanaume, hizi changamoto tuepukane nazo, kwa sababu dada zetu wanalalamika mno, wanavumilia, wanachoka, wanachoka. Mfano kuna siku juzi nimekutana na mteja wangu, amini nilikutana na dada moja akawa anaelezea changamoto ya mume wake. Hii hapa nimeishia hii screenshot, amini hii picha isome vizuri. Huyu dada sijui alitumaga Gerard, sijui kitu kama hicho. Ni dada ambaye anaelezea, soma hapo. Then sasa kutokea hapo wewe ndo unaitengenezea story sasa. Achana na story iliyoko hapa. Hiyo story unakuwa nitumia mfano hii hapa. Anaelezea, samahani, naitwa hapo, nipo Dar es Salaam, ni mama na watoto wawili, nina shida sana na ndoa yangu. Yaani nisifiche amini ni Ni sijui nisilie kitu. Okay, anasema huu ni mwaka wa pili sijafikishwa kileleni, yaani mume wangu hana kabisa nguvu za kiume, yaani dakika 2 anamwaga na hawezi kuendelea, mimi mpaka natamani kuchepuka. Unaona hizo concept? Madhara yale ya kuchepuka. Sasa hizi story unavyoongea na mteja ndio unaoshare naye, unaona ili na yeye sasa anakuwa na alert kwamba mwenyewe na mke wangu huyu dada huyu alivyotafutwa, alivyokuwa anaelezewa, hey, sije kuwa mke wangu. Au hapo ndo anakumbuka, maana wanaume wengi huwa tunalizika. Yaani ukishaharibu kesho yake hasira zinakuja ule usiku, ila kesho yake unasahau. Ukishasahau maisha yanaendelea. Ndio maana unakutana na wanaume wana miaka 10 ana changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. So ila unavyoshare naye hizo yase, usipokuwa makini mke wako atakucheat eti. Kwa sababu hormones yake zinahitaji, afu wewe uperform vizuri. Kwa hapo cha kwanza unaanza kumuonyesha kwamba yeye ni jinsi gani alivyo mdhaifu. Cha pili unamkumbusha kwamba ise akizembea kuna wanaume wengine. Yaani trust, hakuna mwanaume yoyote ambaye anatamani hata kama ana upungufu wa nguvu za kiume atamani kusikia mke wake kashiriki nje. Inauma vibaya mno. So unapomuonyesha hivi, anaanza kutafuta sasa ni nini ambacho kinisaidie. So kwa mfano hapo anaendelea kusema huyu dada kwamba anatamani kuchepuka. Kuna kaka alinitongoza, yaani natamani nimpe. Shughuli ipo, nimpe tu nione labda atanipunguzia hizi hamu. Ni hatari. Naomba unisaidie nipewe namba yako, nipewe namba yako amini alichotaka kumaanisha kwamba ampatie namba yake ili awasiliane naye. So concept kubwa ya kushare na nyie nini hapa, kwamba uone namna gani wakina dada wanavyohangaika katika ndoa. Sasa wewe unavyoongea na mwanaume unamkumbusha, mwambie sisi tunapokea malalamiko mengi kutoka kwa kina mama, na haya malalamiko kikweli yani inahitaji sisi wanaume tufanye namna. Hebu just imagine wewe unakaa na una mpenzi wako au una mke wako, haumfikishi, na yeye ana hisia na yeye ana hamu, then kinachofuatia ndo anaenda kuchiti, sio makosa yao. Kwa unavyoongea naye hapo unaanza kutengeneza kitu ndani yake, anaona hapa kweli, hapa inabidi hichi kitu kweli nikivalie njuga. Unamshushia story, ambaye sasa last nilikutana na mteja mmoja, then unashushia, unaona alivyoelezea huyu dada hivyo hivyo unamuelezea, ambaye alinielezea 1 2 3. Just imagine ndio mpenzi wako huyo, atakujibu sasa ni kweli, au unaweza isiwe, ila ili mradi tu iwe negative. Pengine inawezekana sio katika mazingira, pengine unaweza kuweka kwamba kuna mteja wangu mmoja nikutana naye alipelekwa, yani ndoa yake inataka hadi kuvunjika, alipelekwa kikao cha familia kilikaa, yani unakuta pengine hadi na yeye ashawahi kufikia hiyo pointi, ataconnect mno, anasema kweli mwanangu, yani tunahangaika mno, sasa tunafanyaje? Naambia sasa hilo usihofu. Changamoto ya wanaume wengi huwa wanakurupuka, wanatumia vitu mbalimbali ambavyo vinavyoathiri. So sasa hapo umeshampa mtu negative, hapo ushanyanyua attention zake, then unakuja kumpoza, unamwambia so kwa muda mrefu tumekuwa tukiwasaidia watu wengi zaidi, na ninazo program nzuri sana ambazo kikweli nimekuwa nikiwahudumia watu wengi, wamekuwa wakinipa feedback. Ni muhimu mno kumwambia hivyo. Then sasa unakuja wakati unaambia wamenipa matokeo uzuri zaidi na watu wengi hawajui namna gani ya kula, vitu gani vya kuzingatia. Kwa hivyo vyote hivyo mimi mtu ambaye nayempatia program namuelimisha na naendelea kumshauri for free kabisa kwa wateja wangu ambao wanachukua package. Na unamshushia sasa na kastori kingine ambako kako positive, na unaambia kabisa da, kwa mfano leo nimepokea testi kutoka kwa mteja wangu mmoja, kikweli yani alikuwa anaongea kwa hamasa kubwa mno kwamba changamoto yake sasa hivi anaanza kuona matokeo. Then soma story ya hata kati ya hizi zote mbili, kuna hii hapa mmoja ya Arusha ambaye imepata mtoto, kuna hii nyingine. Unashare hiyo hii testimony sasa unaigeuza kwenye story sasa, story yake unaitengeneza story, unamwambia da, na yeye alinitafuta, alikuwa na changamoto hii, ila nashukuru sasa hivi anaendelea vizuri. And that's why katika vitu ambavyo unavyovizingatia ni kuhakikisha mtu unamhudumia anapata matokeo makubwa na mazuri zaidi. Trust.
Ukiweka hivi vitu kwenye maongezi yako, unamsababisha mteja akuamini, ajenge imani na wewe, afanye maamuzi ya haraka. Fuatilia stori zote ambazo huwa audio unazozishare ambazo huwa anauza hapo hapo, utakutana kwamba asilimia kubwa ina vitu muunganiko wa hivi vitu vyote hivyo. So ushampatia hapo, kinachofuatia ni nini? Kinachofuatia ni nini? Kwamba anza kutoa yani ushatoka hapa kwamba ushampa negative ile, hii umempa positive. Unachotakiwa sasa hapa atakuuliza sasa katumia nini au unafanyaje hapo. Sasa unakuja kumrecommend a product ambaye sasa ninazo product ambazo zitakuwa ni nzuri zaidi, ambazo sasa hapa nime nanili, unapaswa utoe kwanza recommendation. Ukishatoa sasa recommendation kwamba sasa tuna product ambazo kiukweli zimekuwa zikiwasaidia watu wengi zaidi, ndio unataja package yako, na katika package yako idili on changamoto, matokeo, experience, kwamba sasa tunazo package ambazo nimekuwa zikitatua changamoto za watu wengi kama hizo unazonielezea, na watu wenye umri wako huwa na warecommend hii package ni hii package ambayo inauzwa pengine 367,000 tu, ambayo inaitwa bedroom pack, ambayo kiukweli wengi nao wapatia wananipa matokeo at least kuanzia siku ya 5 mpaka siku ya 7 ya utumiaji wake, japokuwa dozi ni ya mwezi mzima. Tayari hapo unaanza kumlisha imani ya matokeo. Hapo bado hujampa chance yayo kuongea. Then igusie experience ya watu wanavyokupa feedback. Nimezungumza hapo uhakika wa huduma yako, namna gani ya mteja kama akiwa mkoani, kwamba na pengine unatolea mfano labda kuna vile vile uzuri kwa wateja wetu wa mikoani watu tunawatumia pasipo shida yoyote, na vile vile ufanisi wa bidhaa zako lazima iwepo. Na katika kuhakikisha ufanisi wa bidhaa zako, mimi huwa natumia kitu kimoja kwamba kuna package ambayo nitakayokushauri ambayo kiukweli itakusaidia sana mno. Unaona? Hiyo package itakusaidia mno. Inaitwa bedroom pack ambayo ina bidhaa tatu, nazielezea bidhaa moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, kwa ufupi mno, kwa sababu huku ushamlisha vitu vingi. Wateja hawahitaji hata kujua sijui Multimaca inafanya nini. Wewe unaelezea faida za zile za Multimaca in general katika as a package zote, aloe vera gel, Multimaca na Ag Plus. Then unamhusianisha namna gani ambavyo inaweza ikamsaidia, na unaambia just imagine bidhaa kama Ag Plus inatumiwa na vilabu mbalimbali vya mpira duniani, na kwa Tanzania tunavyo vilabu vikubwa duniani. Wao wanaitumia ni kwa sababu ya ufanisi na ubora wake. Kwa hapo unaanza kujenga mazingira fulani hivi ya kuanza kumlisha uaminifu. Just of course ni kweli, unaona. Kwa hiyo hiyo inakuwa inampa imani zaidi kubwa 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 zaidi. Na katika sasa kufanya closing, niliruka hapa, ndio unakuja sasa unaanza kumtoa kumpa mtu warning kwamba ni nini hapo bado hujampa chance ya kumruhusu kwamba madhara atakayoyapata akichelewa kupata huduma. Hapo unataka kumclose alipia hapo hapo. Madhara tumezungumza huko. Kwa tumia yale madhara, weka hapo, weka na ile zile testimony negative. Itakusaidia sana sana sana. Kwa namna gani ya kufanya sasa closing, hitimisho ni kutaja price ya package yako, then kumpromise namna gani ambavyo utaendelea kumsaidia, hautomwacha, kumuonyesha umuhimu wa kuanza kutumia wakati huo huo, kwa kumsisitizia asije akapata madhara. Kwa mfano mimi natumia mfano, nawaambia kabisa ise, kwa watu wenye changamoto na watu wenye umri wako, just tu kwa kuchelewa kupata kuchelewa kutatua hii changamoto, kuna baadhi ya watu wanapata changamoto kubwa kama inawapelekea kupata hadi prostate. Sasa just imagine leo unapata changamoto kama hiyo ya ukuaji wa tezi dume, mtu anaona kweli hapa kweli nahitaji nifanye kitu fulani. Kwa vile vile usalama wa pesa yake, kwamba unaanza kujibu. Uzuri zaidi kama unajua ni mtu wa mkoani, uzuri zaidi kwa mtu wa mkoani tunakutumia kwa njia ya basi. Kama ni mtu wa Dar es Salaam, hakikisha unamwambia ni free delivery. Amini unamfanyia delivery kwamba analipa ndio anafanyaje? Anapokea. Kwa sababu ukimwambia wewe hapa hapa Dar es Salaam tuma hela, hapo ataanza wa Dar es Salaam watu tunawafanyia delivery ndio analipia hela yake. Kwa mkoani unalipia, na katika njia ya kulipia mwambie kabisa Kwamba ise tunazo njia nzuri sana za. Kumbuka huyu mwisho wa siku utamclose alipie, atakuuliza nalipiaje. Kwa kuepusha yale maswali kwamba matapeli na vitu kama hivyo, ushamuelekeza vizuri, ushapita kote huko, kwa unaanza kujibu hapo ni kwenye closing kwamba same. Na uzuri zaidi ashakwambia yupo mkoani. Uzuri zaidi kwa wateja wetu wa mikoani tunawatumia kwa njia ya basi, na kama tunafahamu kabisa na tumeandaa utaratibu mzuri mno kwa wateja wetu wa mikoani kwenye mfumo wa malipo, na utaratibu unazingatia imani ya wateja. Zamani mimi huwa natumia huo mfano. Zamani kwaga tunawatumia wateja, akishapokea mzigo ndio analipia, ila kidogo changamoto zikawa ni nyingi. Just imagine tunatuma package 200 kwa siku. Changamoto ya kuwafuatilia kwa ni kubwa zaidi. Na pia vile vile kuna wateja wengine wako serious, ana order, si hakuna hela aliyotoa, ana order, mzigo wake upo njiani, I say mambo yameingiliana, ngoja nitaenda kuchukua lini. Tayari hapo anaanza kujijibu yeye mwenyewe, anasema kumbe lile swala kwamba nipokee mzigo ndo nilipie, anaanza kujijibu kwamba kumbe kuna wengine wanazingua. Then ndo nakwambia sasa, kwa muda mrefu sasa tumekuja kubadilisha, tumeweka mfumo mzuri zaidi. Unaweza kulipia kwa njia ya simu ambayo namba hii ambayo tunawasiliana na ambayo nitaendelea kukushauri, au unaweza kulipia kwa njia ya benki ambayo ni njia salama. Tumia benki yako, sio ya kampuni, ya kwako. Kwa kila mmoja hakikisha una benki yako. Kwa unataja jina la benki. Kwa unaweza kulipia kwa njia ya NMB, mimi natumia NMB, ambayo ni njia salama sana kwa sababu imecontain taarifa za mtu za msingi. Kwa ni njia salama sana na wateja wetu wamekuwa na wanapenda sana kuitumia. Kama ikishindikana zaidi, kama bado imani yako ni ndogo, unaweza kulipia kwa njia ya control number ambayo ni namba ya kampuni. Najua unafanyaga malipo kwenye nanili. Hapo bado hujampa chance ya kuongea. Kwa unaanza kujibu maswali yake. Then sasa baada ya vitu vyote hivyo, msikilize sasa yeye. Ukivuta pumzi atakwambia, I say shukrani sana mkuu, da nimeelewa sana. Umesema shilingi ngapi? 367,000. Sema mkuu haiwezi kapungua. No. Bidhaa zetu bei yake iko fixed kulingana na usalama na ufanisi wa bidhaa zake, na pia ni bei ya kampuni. I say mkuu, naomba basi nijipange nipate siku fulani. Okay, sasa kama mimi ninachokifanya, kama ni zaidi ya mwezi, mimi ninachomshauri naambia okay, mimi kuna option naweza nikakushauri kuliko kama nilivyokueleza, kuliko kusubiri muda mrefu. Why tusianze na package ya 165,000? Najua hiyo ni gel na vitalize. Why tusianze na package ya 165,000 ambayo ni full package, I mean ni dozi nzima but nusu ya hiyo package, ambayo hii itakusaidia kwenye kuboresha afya ya mmeng'enyo wa chakula, kuondoa sumu na afya ya nguvu za kiume. Na pia itakusaidia kuepusha changamoto yako sio kubwa zaidi, kwa sababu unaweza kujipanga mwezi mzima, miezi miwili, ukarudi kwangu changamoto ishakuwa kubwa. Ikiwa kubwa, mimi tutaongeza package hapa, sababu tunahitaji kuondoa changamoto yako. Kwa mtu kama alikuwa na pengine lake ina felifeli hapo, okay sawa, hebu ngoja nichukue ya hiyo ya 165,000. Kwa meaning hapo anakuwa na akilini kabisa, anajua kwamba nitakuja kumalizia package inayofuatia. Kwa hiyo unamsikiliza, unamfanyia closing nzuri. Sijui tunaelewana guys. Next kinachofuatia guys ni follow up. Yaani follow up ni muhimu mno. In network marketing, yani matokeo makubwa yako on follow up. Na bahati mbaya zaidi guys, wengi tunakata tamaa kwenye follow up. Sijui kwa nini. Yaani follow up ndio kuna, kwa sababu katika kuongea nao wote, umeongea nao vyote vizuri, vyote umeviconnect vyote hivyo, still kuna watu watakusumbua tu. Mimi wapo wanaoni tunaosumbuana, but nawapatiaga kwenye follow up. Anaweza akakwambia kwa sababu amehamasika, amepata mzuka, anakwambia jioni natuma. Jioni atume. Pengine anakuja kulipia baada ya mwezi mzima. Sasa issue, je, namna gani unavyomfanyia follow up? Tengeneza a system ya namna gani ya kuwafanyia follow up. Na nasihi kila mmoja na hii awe na ile application ya WhatsApp Bulk Sender. Ni nzuri zaidi katika kufanya follow up. Hakikisha mteja wako amekusave na wewe umemsave. Ni aina nyingine ya follow up status hizo. Na follow up tuwe at least unafanya mara mbili au mara tatu kwa wiki, lakini zote zisiwe za elimu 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 nini, zingine ziwe za salamu, zingine za kumuishi, zingine based on weekend, based on matukio hivyo.
Kwa sababu mtu atakuahidi mwezi mzima. Je, hapa katikati kati ya leo imekutafuta tarehe, labda mfano labda alikutafuta tarehe 2, amekwambia nicheki mwisho wa mwezi. Hapa katikati unafanya naye nini? Follow up. Mteja amekuahidi nicheki siku fulani, mcheki. Amekucancel, amekuahidi siku fulani, mcheki. Why? Kwa sababu tunadili na changamoto. Kwa sababu tunadili na changamoto, kuna ubinadamu, masuala ya kifedha pengine hayako vizuri, ile haimaanishi kwamba huyu mtu hahitaji huduma. Huduma anahitaji. Sijui tunaelewana guys. Kwa follow up na muhimu zaidi. Na tujikumbushie tu hapa statistics zinavyoonyesha power follow up ina rise katika siku ya amini katika percentage ngapi na ya ngapi? 80% watu wanafanya maamuzi. Hapa nitaenda tu direct. Hii hapa 80% watu wanafanya maamuzi baada ya follow up ya 15 mpaka 20. Guys, hiyo ni umempigia tena. Ndio na maana utakutana na mtu amekucheki toka unaanza biashara, leo ndo anakuja kununua. It's okay, ni follow up. Sasa hii itakusaidia kama kila siku unaongea na wateja, utapata ile 3% ya watu kununua hapo hapo ambao watakusukuma. Then kwa sababu unaongea na watu wengine, una magrupu ya WhatsApp, unafanya follow up, unaweka status, hivyo itakusaidia zaidi. Na vile vile sisi wafanyabiashara, chunga unachokiposti. Tayari hapo watu washaanza kukufuatilia. Chunga unachokiposti, status yako. Mimi nasikitika, kuna mtu nimekuta ameweka kinyau, yani sijui anakihitaji vile vipaka vile kwenye profile yake. Guys, tunakutana na wateja wa heshima. Mtu anakuja mshauri wa afya, kwenye profile yako umeweka kipaka. Guys, tuwe serious. Tuweke picha zetu ambazo ziko smart. Unachokiposti we sio kila siku Yanga Simba, posti za ajabu ajabu. No, wateja wanakufuatilia. Kuna mwingine yani hadi kununua kitu kwako anahitaji akufuatilie, hela anayo, ila hivi huyu mtu anayetaka kunihudumia anaosema ni mshauri wa afya kweli, huyu mtu ana deserve mimi nimpe langu? Anaanza kufuatilia, akikutana na status weki, ukiweka unaweka tu za yani mahusiano tu. Yani kuna status zingine nikizifuatiliaga nasema huyu mtu anapitia ma challenge ya mahusiano nini? Yani wewe kila siku tu mahusiano mahusiano, sijui nini meme. Wewe ni sasa hivi ni mfanyabiashara. Namba inayotumika na prospect na wateja lazima iwe professional. Chunga na unachokiposti. Posti vitu vinavyo encourage, posti vitu vinavyowakumbusha, ni njia mojawapo nzuri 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 zaidi. So nimeongea vitu vingi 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 zaidi, lakini kwa kumalizia malizia, vitu vitakavyokusaidia kuhakikisha mauzo yanakuwa kweli yanakuwa mazuri: kuwa na skills haitoshi, kuwa na uwezo wa kuongea na wateja hautoshi. Kitakachotusaidia guys ni kuhakikisha kuwa na malengo. Kuna utofauti wa kupiga simu ukiwa hauna lengo na ukiwa na lengo. Ndio maana utakutana watu mwisho wa mwezi wanavyopambana, yani kuna order tu Mungu anakuletea. Why? Kwa sababu umeconnect na lengo lako. Kwa guys, turudi upya kuangalia lengo nalolifanyia kazi mwezi huu, muhimu mno. Sio tu matter of kuuza, no, unauza unataka utimize nini? Kama lengo lako ni 5, pambana. Kama lengo lako ni 1 cc, pambana. Kama ni 2, kama ni kumaliza mtaji, connect. Yaani unaona, ise hii simu nayoipiga inilete matunda fulani, vitu vina happen. Tu review biashara yetu kila wiki, yaani tusikae tu kama ni watu poli tu hatujui chochote kinachoendelea. Ingia kwenye system yako, angalia una sifuri sifuri, ndio okay, hapa inabidi niinuke, nina ngapi? Then to focus kwenye activities, tuwe na energy, tuwe na passion na biashara guys. Yaani kama passion yako ipo chini, energy ipo chini, utatoa wapi nguvu ya kuongea na wateja? Utatoa wapi nguvu ya kufanya follow up? Utatoa wapi nguvu ya kufanya one to one? But mwisho na mwisho kufanya matangazo, I mean activities consistency ni muhimu. Kufanya activities consistency na kupersist. Yani iwe inaleta matokeo upate matokeo, muhimu ni consistency na kupersist, ili mradi tu unafanya kiuhakika. That's why tunakumbushana namna gani ya kuplay part yetu vizuri. Swala la kununua tunawaachia wateja. So wanakwambia kabisa, mail the process, devote the result. To trust on process, yani to trust vitu tunavyovifanya. Cha msingi tufanye kwa spidi zaidi, matokeo yatafanyaje? Yatakuja, yatakuja, yani yatakuja, yatakuja. So kwa kusema hivyo, nipende kuwashukuru. Kabla hatuja nanilii, naomba ni